Tunafahamu kwamba wiki hii kulikuwa na gumzo mitandaoni katika vijiwe vya kabumbu, wapenda soka wakizungumzia safari ya Feitoto ama Feisal Salum, Zanzibar Finest huyu akihusishwa kuelekea Azam FC kwa matajiri hawa wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia naye mwenyewe kuweka uzito kwa kuandika barua na kuiweka mtandaoni kuwashukuru viongozi wa Young Africans na klabu kwa ujumla. Ikawa habari kubwa ikatikisa nchi na wengi wakifahamu umuhimu wa mchezaji huyo hasa ndani ya klabu ya Young Africans, na amekuwa akiwapatia matokeo chanya katika dakika za lala salama, wakati ambapo Young Africans mashabiki wakiwa wamekata tamaa, huwa anawainua mashabiki na kuhakikishia ushindi. Na kukawa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuhusishwa kuondoka kwake, na yeye mwenyewe kukiri kwamba anaondoka, na watu walikuwa wakihusisha kuelekea Azam FC kabla ya mchezo na baada ya mchezo wa Azam FC na Young Africans, matokeo kuwa goli 3-2, Young Africans akipata matokeo hayo, ikawa kama vile issue ya Feitoto hivi imepotea potea, lakini aliyempeleka mwenyewe Feitoto Young Africans, kwa sababu wale ambao wanafahamu kwamba Feitoto alipelekwa Young Africans kama msaada tu akitokea Singida United, na watu wanafahamu kwamba mwanachama na shabiki kindakindaki wa Young Africans, nazungumzia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, yeye ndiye aliyempeleka Feitoto pale Young Africans kama msaada. Wakati huo Young Africans wakitembeza bakuli wakihitaji msaada, ambapo GSM walikuwa bado hajawekeza, na hatimaye sasa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, huyu waziri wa fedha, baada ya matokeo ya Azam na Young Africans, na hasa ikiwa ni kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, akaposti picha katika mtandao wake wa Instagram akiwa anauminya, wenyewe wanasema anauminya, au anakipiga kipunga, anakula msosi pilau hili katika kipindi hiki cha sikukuu, na kuandika ujumbe kwamba nyumbani raha baada ya zawadi ya Azizi Ki na mazungumzo na Feitoto. Narudia tena hapo, na mazungumzo na Feitoto. Leo ni pilau na kufungua maboksi. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiwa ameandika hivyo, na mara baada ya kuandika hivyo mashabiki wengi wa Young Africans wamecomment. Kuna mmoja yeye akaandika, anajiita Jabulane D, akasema ukishasema wewe haipingwi kaka, nina uhakika sasa issue ya Feisal imekwisha, ataendelea kutupa burudani wanajangwani. Komenti zikawa nyingi sana, lakini kama yeye mwenyewe muhusika Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ambaye yeye ndiye aliyempeleka Feisal Young Africans na kumtoa Singida, na ameandika kwamba baada ya mazungumzo na Feisal. Hii inaashiria wazi kwamba sasa Feisal ataendelea kusalia pale Young Africans. Jina langu ni Hamza Fumo. Instagram napatikana kama Fumo 255.